Hello, hello, how are you? Ni? Nataka kuwakumbusha, my name is Malaika Kimani, Norway rebranded 2026. Guys, you people are so amazing, and I want to first of all to congratulate you for being there for me 2026 and also started with me, yani mwaka mpya wa 2026. Mi najua nyinyi ni watu amazing, na msiangalie kamera, sijui leo nimeiweka aje, manake niko kwa background zingine, niliwaambia niko mahali, but wacheni niwaambie watu wangu, nyinyi ni watu wa nguvu sana na ninawapenda tena sana tena sana tena sana, and I know if it is not you guys, I don't know mimi ningekuwa wapi. And nimesema tu nikuja hapa na kwanza nataka kuthank all my beautiful fans ambao wamekuwa yani wako hapo kibao mbele, yani mnanitumia tu screenshot, at least mnanijulisha yanayoendelea. Nikitumiwa ile screenshot ya leo hiyo hata imenichekesha by the way. Congratulations to all of you. Kuna hao sijui walikuwa wanajiitaje, walikuwa wanajiita majina zao, nitaenda kuzisoma hapa hivi na wa congratulate you people are so amazing and I love you so so very much. You people are so amazing na ninawapenda sana kwa sababu imagine kama sio nyinyi. Niliwaambia mimi ni content creator. I think I have said it so many times. Niliwaambia mimi ni content creator na hakuna utamu wa kukua content creator na usikue na watu ambao wanakuchukia na watu wengine wanakupenda, si ndio? And I told you guys, this is life, and if it is life lazima tusoee. Na mimi hakuna mtu nimekasirikia, na nilisema mwaka huu I need you and you need me. Unaona, juu stress za mwaka huu utazipeleka wapi? Utazisungusha usunguse wapi? Na by the way mumeona nimenona? Mumeona? At least nimeanza kunona huku. By the way nilikuwa nimeisha huku hivi kabisa. By the way saizi nimeanza kunona, nimeanza kukua at least kasichana ka sweet 16. I am so happy. Na hata mkiangalia huko matako zimerudi. Matako zimerudi. I'm so happy. And now I am just trying to push on with my beautiful life ambaye nimechoose 2026. And kitu nilikuwa nataka kuambia watu wangu, nyinyi ni watu wa maana sana. Hata ukiwa hapo hivyo unanichukia, mimi nakupenda sana. Na ukiwa hapo hivyo, yani ukiniona tu unasikia tu kunikula, we nikule tu. We nikule tu. Bora wewe usikie ukiwa na furaha. Si unajua kuna watu wengine lazima waambie mtu ama watukane mtu ndio wasikie vizuri. Na lazima yani waseme ile maneno mabaya zaidi ndio wasikie wamefurahi. Mimi nawaambia just go on, nawapenda sana. Na ile kitu imenifanya nisimame hapa, hata mkiangalia leo nimetoka kazi asubuhi na kutoka kazi asubuhi, lakini niliwaambia sitaki kuambia maschedule zangu mwaka huu. Huu ni mwaka wa 2026 and I want to style up with my schedule. Sitaki kuambia nilikuwa wapi, nilikuwa wapi, maanake mimi ni mtu wa mashughuli nyingi. Na mwaka huu ni ule mwaka tunasemaga ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa no limitation, na ni mwaka ule niliwaambia si mwaka wa excuse. Saizi ni uombe Mungu naye Mungu akufungulie njia. Kama ni mabiashara unataka kufanya, kitu chochote unataka kufanya, Mungu atakusaidia na utakifanya, si ndio? Na mkiona nimesimama hapa hivi mpaka sina kiti ni kwa sababu ile background niko sina kiti na sihitaji kiti manake nimejiiba tu kidogo, but nikasema juu hii wiki si wiki ambayo nitakuwa na ile ya nini, sitakuwa na time ya kwenda live sana juu ya maschedule vile zinakaa. I am so thankful to God. And leo kwa premiere ya my Kabro Senior David, kuna watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana, na unajua saizi hakuna kitu ambacho kinabamba kwa mitandao kama Malaika hayuko na ex wake.
Kwa sababu at least we were vibe and I thank God for that. Glory be to God. Niliwaambia jana kwa my live stream nikawaambia yule sio adui wangu na mimi sio adui wake. Na nikawaambia kwa wenye jana walikuwa wanasema kwamba Malaika ana wivu kwa sababu ya huyu amepatiwa gari, sijui amenunuliwa nyumba, huyu ako na mimba. Naye mwingine akasema Malaika ako na wivu kwa sababu alikataa kuolewa, aliachanishwa. Wacheni niwaambie watu wangu, kama ningekuwa na wivu, mimi nilijua, hata mimi niliona mke wa ex wangu, sura yake ni msichana mrembo, mtamuona mtafurahia. Si mrembo kama nini, kama Malaika, ni karembo, kana sura ya kupendeza, kana sura ya nini, ya kiangelic. Yes, alinitumia picha mwenyewe by the way, and I don't lie because mimi ni mtu ambaye ninapendaga, mimi ni mtu mtrue by the way, I'm very honest person. So hata kabla nikuje Kenya, nilikaa Kenya 1 month and 2 weeks. Ninajua alikuwa na mke na si kitu ambaye kama ni mimi ni mtu mwenye wivu ningesua bara nyingi sana. But niliwaambia tuliachana kitambo. Msisahau kwamba huyo ni mtu ambaye nilikuwa nimekutana na yeye mwezi wa 3 mwisho pale tarehe 31. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kukutana na yeye, na ndio akuwe hata na yule ambaye ako na yeye, kwa sababu mnaona kama anamsikilia wivu. Huyo si yeye alikuwa ati ndio yeye after me. Kulikuwa na wengine after yeye, after yeye, after yeye, si ndio? So saa hizi kitu mnafaa kufanya ni kumwambia congratulations. Na kuna video nimeshare kwa community yangu. Na ukiangalia hiyo video nimeshare kwa community yangu, I think ilikuwa 5 months ago. I knew about this, so it is not something that is nagging me. You know, I am a spiritual woman and I'm a woman ambaye hata kama mnaniona mimi ni mtu mwenye wivu, mimi si mtu mwenye wivu. Actually, I am that person. Ukinikutana yani hivi life, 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 yani ukuwe karibu na mimi ndio utajua Malaika ni nani, Malaika kanakuwaga aje. Mimi sinaga mambo mengi na mtu. Na wenye wamenikutana kama yeye ex wangu amekutana na mimi live, Truke amekutana na mimi, Senior Kaburo amekutana na mimi. Mimi si mtu mbaya, ni mtu mzuri. Ni vile tu mtu akinikanyaga vibaya na mimi namrusha aje ka na mimi namkanyaga. So ile kitu najaribu kusema hapa hivi, watu ambaye yani kama leo hivi imagine, mlini mock, mlini discriminate wakati nilikuwa na yeye. Sasa hizi mniache nikuwe na amani. Sasa hizi mumwache akuwe na amani. Why are you continuing like mocking me? Don't discriminate me. I am also a human. Mi ni mtoto wa mtu, na mimi ni mtoto wa mama, mimi ni mtoto wa baba. Mimi pia ni mama ya mtu. Sasa mtu kusema kwamba niende nikalee watoto mimi ni shosho, haina shida. Na niliwaambia kuna wengine wenyu hamutafika ile ya kuitwa shosho. So furahia. Usidiscriminate mtu kwa sababu unamuona yeye ni mzee. Leo acheni niwaambie, by the way, I'm very young girl. Bado sijakuwa na linkos huko, sijakuwa na linkos, bado I am blessed. Yani nimebarikiwa na ngozi ambaye si ngozi ambaye imecrack. Thank you, thank be to God. Na nimebarikiwa na nini, na mwili ambaye haionekani hiyo ushosho. I thank God. Na kama 42 ni kukua old, kama nini kukua miaka 42 ni kukua old, then I thank God kwa sababu kweli amenifikisha hiyo miaka 42 na niko old. Na Mungu ninakuomba unifikishe mpaka hiyo miaka 70, nikuwe mpaka na bonus kama baba yangu mzazi. By the way, babangu mzazi ako na 80 years old. Mamangu mzazi ako na ma 70 na huko. And I thank God, and I don't look them like watu wamezeeka. Always I thank God for them kwa sababu ya hiyo miaka, kwa sababu ni Mungu amewafikishia. So mimi hapo hivyo mnanimock every day, every day, every day. Si mstop hii nonsense. Kama mkistop tu na muanze na maisha yenyu, muanze kuconcentrate either na mabiashara zenyu, muanze kuconcentrate na nini, na mambo zenyu ambazo ni tamu. Imagine nyinyi watu mtaishi maisha mazuri sana. Imagine mkifollow up every day maisha ya MK. Si mtachanganyikiwa, si mtagoroka? Eh? Na hiyo itawachanganya kwa sababu hii mwaka Jaribu vile utainvest. Yeah, hii mwaka jaribu vile utainvest by yourself. And I think like watu, mi najua watu wako na kazi na wengine hawana kazi by the way, but kama hiyo inakutoa stress ya kutukana Malaika, just keep on going. Mi na mimi Mungu anisaidie ni keep on going na my own business na my own project. Kuna at least kuna huyu anaitwa Flora alisema fans wa Defu, kwani Malaika aliwachukulia nini yenu? Hiyo ni swali mzuri. Thank you so much Flora. At least you make sense hapo hivyo. Niliwachukulia nini yenu? Ile kitu mlikuwa mnataka ni huyo Fred wenyu. Si nilimwachia? Mnaona kama niko na yeye? Mimi siko na yeye, nilimwachia. Amewauliza swali mzuri. Alafu kuna mwingine anaitwa Jane Shigami anasema mimi napenda Malaika sana. I wish angekuwa shemeji wangu. Thank you sana Jane. Maybe one day nitakuwa shemeji yako. Ubarikiwe sana Jane. Haya, alafu Gaifafa. Yaani comment zinakaa aje huku? Haya. Kuna mwingine anaitwa Accord Christina. Thank you so much, aliwauliza muachane na Malaika na Fred nyie. Mliambiwa muachane na sisi. Kila mtu amemove on by the way. Atawaletea msichana wake, at least mupate kitu ya kuongea. Na ninaomba amulete so quickly as possible kwa screen ndio mujue, yaani ndio munini. Mupate kitu ya kuongea. Muniachane kwanza, nipate amani. Munipe ya amani jamani, si ndio? Alafu kuna mwingine alikuwa anaitwa Catherine Dirango. Catherine Dirango alisema hata yani Freddy akimumwagia ndani ama amwage nje, atachukua na aiweke ndani. Hiyo si kitu ya kutupa. Okay? Catherine Dirango huyo ni mtu ambaye anaonekana ako na mahasira mingi sana na mimi. Sijui kama ni mtu ananijua wa karibu, akaona afungue account aje anitusi, maanake huyu ni mtu ana mahasira sana na mimi, anaitwa Catherine Dirango. Akasema guys, kwa hii channel tusimpe Malaika nafasi akanyage kubwa kubwa. Yani baka ashaita mafani wa Senior David, Malaika asipate nafasi kwa hiyo channel ya akanyage kubwa kubwa. Sijui Catherine Dirango nilikula nini yako. Kama kuna kitu nilikukulia yako, sema tutakupatia. Catherine Dirango akaendelea na akasema huyu Malaika ni kimzee, hata kimetoboka, kuma iko kubwa, inakaa kama bakuli ya Jirongo. Sijui bakuli ya Jirongo naye ni gani, mimi nimeshangaa. Hata leo nimecheka by the way. Leo nimecheka. Catherine Dirango ndio. Aya, kuna mwingine anaitwa ati kuna mwingine anaitwa Puris anasema Christina Wanjala kuna pombe. Yani kwa comment section muna nimaliza. Aya, uzuri Ati na mwingine anaitwa Divina Mashuka. Divina Mashuka ni Mukisi na yeye anasema usuri Freddy alimwaga ndani na kuacha. Haina shida. Hata kama alimwaga ndani na akaacha, at least wewe umemwagiwa. Si muende mumwagi, si mnatamani kumwagiwa ndani, endeni mumwagiwe. Mimi sina shida. Mwaka huu by the way sina grace ya kutukana watu, but I am so glad I can read your comment and that is what I love most because nini watu kama hawa, yani like alimwagiwa ndani na akaachwa, alimwagiwa ndani na akaachwa. By the way, nilimwagiwa ndani na nikaachiwa twins, though God aliona si vizuri na wakaenda vile walienda. I thank God for that. Maybe kungekuwa story ingine leo. By the way, leo tutoto tungekuwa tunaenda 2 month twins, wangekuwa very beautiful. Kwa hivyo Diana anaitwa sijui wherever, Divina Mashuka, ende umwagiwe, utasaa. Utazaa hata nini, hata kama ni nini hizo utazaa. Haya, kuna mwingine hapa hivi Christina, mimi ni ngea tupo. Aha. Ehe, kuna mwingine anaitwa Puris. Puris na yeye alikuwa na roho safi sana, alikuwa anaambia watu kwa comment section, jamani, mnamuuliza Malaika nini? Na ni wanawake.
Wanawake ndio mna mahasira, mnamuuliza Malaika nini? Malaika alisha move on. Haya, Catherine Dirango tena ndio huyo. Catherine Dirango, kama yani unanijua, labda wewe ni mtu umetengeneza account, umekuja tu ni tu. Manake lately mimi hakuna kitu nimefanya online ambayo inafanya watu wanitusi, sijui kwa nini. Yani imagine kwa premiere yote ya David, si mimi, hata si mimi nilikuwa kwa hiyo video, ni wale walikuwa kwa video ni Freddy na Senior David, lakini kwa premiere, kwa comment ilikuwa so more interesting than what they were saying. By the way, hata mlijua walikuwa wanasema nini? He, Catherine Dirango akaendelea akasema Malaika asha register pesa za wazee. Malaika asha register pesa za wazee. Thank you so so very much. Na Mungu anijalie nifike hapo hivyo. Ninashukuru Mungu. Hiyo siku ikifika, Mungu anijalie nifike hapo hivyo, ni register hiyo pesa za wazee. At least nikulage. Nitakuwa nikisema ni jasho yangu, kwa sababu saizi hata vile mnavyoniona nimekuwa kazi ngapi? Kazi mbili. Kazi mbili. Na saizi ninaenda ya ngapi? Ninaenda ya tatu, nitatokea kesho asubuhi. Alright? Na nimekuwa kutoka asubuhi, na asubuhi nilitoka nikiwa nimechoka sana na usingizi, nikalala masaa mawili, nikaenda ingine na nikatoka. Saizi ninaenda ingine ya usiku. Na wewe uko hapo, you are just menga menga. Nitaregister pesa ya wazee kwa jina la Yesu, ikiwa hivyo ndio Mungu anataka nifikishe hiyo miaka ya wazee. By the way, hapa kwetu I will say ukifikisha miaka 62 na miaka 65 unaweza kupewa ile pesa inaitagwa pensionist money, na hiyo ni pesa hata ninaweza nikakaa Kenya na raha zangu, kwa raha zangu, na ninapewa pesa. Thank you so much Catherine Dirango, I love you. I don't know who you are, maybe you know me kwa sababu unaonekana una mahasila nyingi sana. Christina, kuna mwingine alikuwa anaitwa Sheila Love akasema kwa comment section, achana na Malaika please. Sheila Love, the God bless you so much. Usijiengage na watu ambao watakuletea yani shughuli zingine za ujinga. Jishughulishe, na asante sana kwa kutetea huko kwa comment. Kwa comment alisema kwa comment section achaneni na Malaika. Divina Mashuka akasema comment section mumekunywa chang'aa. Kuna mwingine pia anaitwa Christine Tina anasema kwani Malaika hayuko hapa? Haya, tukaendelea. Kuna mwingine anaitwa Tabitha anasema mnaongea aje? Freddy ako na bibi. Anaitwa Tabitha Luvinzu. Akasema mnaongea aje? Freddy ako na bibi, wachaneni na Malaika. Thank you so much Tabitha, waambie ako naye na mimi najua na sina wivu. By the way, hiyo video nimesema kwa comment nini kwa community yangu, nilisema hata wakati watakuja kuoana, hata yeye nilimwambia wakati watakuja kuoana anialike, nitakuja kwa harusi, mimi sina wivu. Unajua kuachana na ex wako haimaanishi nyinyi ni maadui, hakuna mtu mliua, mko bado wazuri, mnaweza saidiana in one way or another. Okay? Hata nikiwa Kenya ni vile mkuona video, mkuona picha, tulikutana na yeye, tukakutana na Senior David, tukakutana na Turuke. Ni vile mkuona nini picha? Manake this time I also didn't want even photo. Hata Senior David aliniambia tuchukue video, na mimi nikamwambia no, it's not, there is no important things. Okay? Haya. Mwingine anaitwa Scholastica Mosiyaya. Huyu kwanza alinianza kitambo mpaka mwaka wa jana, aliniambia kitambo na akaniambia anajua Freddy mpaka kwao, by the way, na alinikuta nini, alikuwa kila mahali na akasema anajua Freddy mpaka kwao na anajua ako na mke alikuwa ameweka kule nyumbani bado tukiwa na wewe, na ilikuwa kule mwezi wa tano, kule mwezi wa tano akasema kuna mwanamke na anapendwa sana na wasasi wa Fred, anaitwa Scholastica Mosiyawa. Yes, hizi ni kitu asha comment. Leo hivi akasema kwa nini huyo Malaika hayuko hapa kwa comment section na kierere yake? She is busy handling exposinga. Ehe. Akaendelea huyo huyo Scholastica akasema huyo anaitwa Scholastica Mosiyawa akaendelea na kusema Malaika alitombana na exposinga. Ehe, alitombana akasikwa na wazimu kwa sababu hayuko Kwa sababu Fred hakumtomba. Haya, hiyo ni comment section zenyu. Hapo hivyo sijui kama microphone yangu ilikuwa imesimika, lakini nilikuwa nawaambia kuna huyu anajiita Scholastica Mosiyawa. Sijui kama hapo hivyo ilikata hapo hivyo, I don't know, but we will see. Yeye aliendelea na kusema Malaika alitombwa na Exposinga. Ebu imagine, sijui ni mama mzee, sijui ni mama mzima. By the way, nilimfuata kwa TikTok yake na kuangalia picha yake, ananiita mzee, ila yeye ukimwangalia, uniweke mimi na yeye, utuweke pamoja, utusimamise hivi, kama wewe ni mwanaume, nakuambia I swear utanichagua mimi, utachagua MK wa Norway 100%, utachagua Kamalaika. Yani hebu imagine, can you resist? Can you resist this? Ende uangalie huyo anajiita Scholastica Musiawa, umwangalie na umweke pamoja na Malaika. Imagine mtu anaenda anasema ametombana na Exposinga. To be honest, kama nilitombana na Exposinga, nakuambia nitakuja na nitawaambia nilitombana na yeye, but the reality is sijawahi tombana na yeye na hata sikuwa na intention. My intention was interviewing him and knowing what I did know ama what nyinyi niliwaekea kwa meza. Thank you so much Scholastica, God bless you. Mi ni mzee na usijali. Mungu na akujalie. Tuone kama utafikisha maka ya kwangu, na ukifikisha ambia Mungu asante. I thank God for that. Na sijui kwa nini watu wanaonaga mimi ni mzee. I really don't know. Hiyo shetani ishindwe na ishindwe mfululizo. Nitakaa nikiwa kasichana karembo hivi. Mpaka mshangae. Na huyu naye ndio Sylvia anaitwa Chochae akasema Malaika ni mama mzee mwenye ako desperate na mapenzi. Wacheni niwaambie, kama nilikuwa mtu desperate na mapenzi, ningekuwa mungeniona na wanaume tofauti every month, every month. Hata vile nilikuwa Kenya mwezi mzima, mnafikiri hiyo mwezi mzima na mawiki mbili ni mzee nilikosa? Hapana, ningepata hata wangenigonga wakiwa wengi. Nilikuwa na mapolitician, watu wakubwa, nimekula na wao meza moja kwa 5 star hotel. Wengine hata walinilipia mpaka 5 star hotel. Ningeenda hata nilale na wao na wanipe chenye hata ningetaka wanijengee nyumba wangenijengea. So siko mimi desperate na mapenzi. Mimi ile kitu nakuaga desperate nayo ni kitu moja tu. Kama niko na mtu, huyo ndio mtu nampenda na huyo ndio huyo, na mimi si desperate. Kama niko desperate, Mungu na yeye aweze kunipea ile roho ya kutokuwa desperate. Nyinyi ndio mnajua, hata mnanijulia hali yangu sana kuliko vile nini. Aya, watu wengine, kuna mwingine anaitwa Mary Kinara akasema hapa kwa comment section mafingumu ameingilia. Sidhani kuna mafingumu ameingilia. I think the thing that inakuaga huko kwa nini, mkiona watu wanakutaja sana, yani you become a topic, it is because you are vibe. Kwa sababu unaona mimi nilikuwa vibe tukiwa na ex wangu. That is the nini, the thing. Na ndio unaona watu wana, yani wako na hiyo nini, lazima wanitaje ndio wasikie vizuri. Saizi juu wanaona siongei, yule naye haongei, yani kumenyamaza. Sasa lazima walete nini? Karibuni, leteni zote. I thank you so much. Thank you. Kuna mwingine naye alisema, wait a minute, I want to see. Aya, kuna huyu Catherine Dirango, ndio nawaambia Catherine Dirango ako na uchungu na mimi. Na ndio nawaambia huyu, ukiona mtu kama huyu, lazima ni mtu ananijua vizuri, akaona ni vyema abadilishe jina ndio akuja nitusi vizuri. Aye, nashuku sijui ni nani huyo, but aliendelea na akasema, lakini Malaika anaongeaga kama panya imekanyagwa na meza. Oh my God, hiyo naye ni funny. I love that. I love that. I love that. Anyway, Catherine Dirango, whoever you are, continue with that. I love you so much. I don't know you, but I love you. Mnajua mimi natukana na watu ambao hawanijui. Lakini wale wananitusi wananijua. Cause mimi mnanionaga kila wakati. I'm a public figure, as I say. I'm a content creator.
I am a vibe and I am here either to entertain you, either to educate you, ama kuwachekesha. I am there for everything. So mnanijua. Lakini watu kama hawa, yani even I don't know how they are. Anaitwa Catherine Dirango. By the way, ulimake comment section at least watu wakae na kucheka. Unajua stress za January watu hawana pesa. At least uliwa make maybe wacheke, but it is very sad kutukana mtu ambaye hujui, haunijui, sikujui. By the way, kuna mwingine naye aliandika Malaika hata huwa ana dress kama shosho. Haina shida. Huwa na dress kama shosho kwa sababu miaka yangu. Niangalie tu vizuri. Kama hii ni ndio mafalio, kama hii ndio mafalio ya shosho vile nimefaa hivi. Huyu alisema Malaika hata huwa kinafaa kama kishosho, akijui hata kufaa. Thank you so much. Kama hii ndio kufaa kwa shosho, then I want to be dressing like this every day. Ehe. Na mwingine akasema hata kijui kupaka makeup, kinapakaga makeup ni kama nini, ni kama Kisudanese. Yaani sijui mbona mnanichukia hivi, but kama hii kupaka yangu makeup, by the way sina makeup. No, niliwaambia kuna wakati napaka makeup na nikipaka makeup by the way ninakaaga ni kama shosho kabisa. Sasa hii sijapaka makeup, niliwaambia hii ni permanent makeup hii. Hii ni permanent, hii ni permanent. Hakuna lipstick nimepaka. Nimeweka tu ile inaitwa ka lip gloss peke yake. So kama ni makeup sijapaka, nikipaka makeup hamutaona hii. Kuna wakati nilipaka makeup nikiwa Kenya, hamutaona utu tu vitu, utu ni twa kusaliwa utu. Utu ni twa kuzaliwa. So kama hii kupaka makeup nakaa kama nini Sudanese, kijui kupaka makeup nikaa Kisudanese, wacha nitakaa hivyo. Kufaa nitafaa hivi kama shosho vile mnasema, na makeup ni hivyo hivyo. Thank you so much. Aiya simuachane na MK yake. Lucy Njoki akawaambia muachaneni na MK. Sijui kama nitasoma zote juu hii video itakuwa ndefu sana. Yvonne Benso akasema nacheka hii story ziko huku za Malaika na hayuko hapa. Wow. At least. Haya, Flora akasema unaita Malaika mzee kwani wewe utaishi kuwa mtoto. Mnaitaka Malaika mzee na mkasema hawezi akaolewa na Fred manake Fred ni mtoto. Sasa niliwachia mtoto wenyu. Mbona mshinde tena mkifuatana na mzee? Si muache tu akuwe na amani please. Hata mnaulizwa na Flores, nyinyi mtaishi mkiwa watoto. Niliwachia mtoto wenyu na mimi niacheni. Mimi ni mtoto wa baba na ni mimi mtoto wa mama, so mniacheni tafadhali. Haya, Magdalena Kings akasema, anaitwa Margarida King akasema ukiongelelea Malaika wewe ni shetani original. Yes, thank you Magdalena. Magdalena. Ehe. Comment zina baba sikuje kwa wingi. Huyo ni Brenda alisema mlete comment kwa wingi. Aya, Scholastica tena akarudia tena akasema Malaika si alitombana na Exposinga Watchdog. Ama Scholastica na Catherine Dirango wako na mahasira. Sijui mlikataliwa. Kama mlikuwa mnataka huyo mlisema ni mtoto, niliwaachia na sijui mlikataliwa juu mahasira mko nayo ni mingi. Scholastica na Catherine Dirango, woye na wahurumia. Woye, mimi hata sina nini ubaya na nyinyi. Endeleeni kunitukana, sina nini. Mimi I'm continuing with my life by the way and I'm so happy guys. Scholastica yawa ameulizwa, Scholastica yawa, hii maneno gani unaongea? Malaika ukweli tu mambo. Hey, we mimi hata comment zingine hapa na hata nasihurumia juu hata sijui zinakaa aje. Ingekuwa bullet. Catherine Dirango akasema ingekuwa bullet ya kichwa wa Kenya tumusike matezo. Yaani baka mnaniwishi baka munipige bullet ya kichwa. Hii yangu hamutapiga, mtajipiga nyinyi wenyewe kwa jina la Yesu. Sijui mnaniulizaga nini. Catherine, kama ulikataliwa, me I don't know. Na mimi nawaambia hakuna mahali nilikataliwa. We are very good friend. It is up to you guys mujaji vile mnataka. Comment section kitakuwa shida video. Ehe, yani hizi ni nyingi sana, hata nikiendelea hii video itakuwa even more than 50 minutes na sitaki ikuwe kubwa sana hivyo. Ehe. So watu wangu, kama ninamalizia hii video ndio isikuwe ndefu sana. Mungu awabariki sana. Wacha mwaka huu we take care of each other. Mimi ni content creator. I told you guys I'm a vibe. Na mimi huwa ni mtu napenda sana kujibu. Na mimi najua wenye walicomment hivyo walijua Malaika katakuja kujibu, and that is why I'm here na wajibu. Ninawapenda sana.
Thank you for all those comment wenye walisema nilitombwa na exposing, haina shida. Scholastica na Catherine Ndirangu, nyinyi ndio mumeonekana wa mahasira zaidi. I really don't know why, and na sijui chuki yangu na mimi inatokea. Catherine Ndirangu and Scholastica Musiyawa, sijui shida yangu ilitoka wapi mimi na nyinyi, siwajui, hamunijui na sitaki kuwajua. Kama kuna kitu ambacho bado kinawasumbua, either way, wenye wana comment hivyo, imagine video sio yangu ambayo iko pale hivyo kwa nini, kwa Senior David, ni premiere na si mimi walikuwa wanaongelelea. They were talking about other thing. By the way, kumuokoa Charles, hawaongei kuhusu Malaika, and you are there very busy kutukana Malaika ukimuitaga majina zote. Kama mwenye amesema kuma yangu sijui ati sijui ni kubwa, imekaa kama bakuli ya Jirongo. Kwani bakuli ya Jirongo inakaa aje? By the way, hata sijui nitaenda ku Google because I really don't know bakuli ya Jirongo inakaa aje, na kama bakuli pia inafananishwa na kuma, I really don't know. I really don't know. And for your information, mimi si mtu natombanaga ovyo ovyo. I respect this body. This my body is the temple of God. And if it is not the way I have taken care of it, maybe ningekuwa mzee vile mnavyo tamani nionekane mzee. But the grace of God have been so, inaitagwaje? The grace of God, yani imekuwa tamu kwangu. Grace of God imeniwezesha nimekuwa vile mimi niko. Mimi hata nikikutana na huyo mtoto wenyu mnasema ni mtoto angeoa mzee. By the way, nilikuwa nimekaa 10 years. Wacheni niwaambie, ama content creator. Nilikuwa nimekaa 10 good years bila kupanuliwa miguu. Eh? Na hata saa hizi I don't mind hata kukaa hata kama ni 10 years ama 5 years, mahali Mungu atapenda, that is when nitaambia God, yes, I am ready now, but for now I'm not ready. So hiyo kupanuka kuma kama bakuli ya Jirongo, mimi sijaelewa hiyo kupanuka inakuwaga nini, inakuwaga aje? I really don't know. But Mungu awalinde, nyinyi ni watakatifu na nyinyi ni mavirgin na nyinyi hata hamjai panuka. Mungu awalinde sana. I thank God for my life. By the way, huyu Mungu ambaye alinitoa mahali alinitoa akaniweka mahali niko, si tumupigie makofi na tumshukuru. Cause kama sio yeye, by the way, cause kama sio yeye, by the way, mimi sijui mimi kama Malaika ningekuwa wapi. Kuna watu wengi hapo kama hao wako hapo hivyo. Ni maadui, wanaonekana ni maadui. Wale hata wangenipata, yani face to face, wanaonekana wangenimaliza. Na mkiulizwa mungenimaliza kwa nini? Hamuna hata nini? Hamuna hata reason ya kunimaliza. Kunimaliza tu ni hiyo tu kwa sababu mnanionea wivu. Na one thing I can tell you, all those who, yani nikiwasoma kisaikolojia, hata kama nawaambiaga sijasoma, nikiwasoma sana hawa watu wana wivu na kushinda wakinitaja na majina manini mabaya. Kisaikolojia nikiwasoma sana, nyinyi si watu ambao mnanichukia by the way. Ni watu ambaye mlipenda relationship yangu na huyo huyo mtu ambaye mnasema ni mtoto, mlipenda sana. Saizi sasa mumebakia na depression kwa sababu hatuko pamoja, and now you don't have anything to talk about. Na ndio maana mumebakia mkiwa stranded somewhere. But I will tell you, things will be okay, things will be alright, and I am okay myself. Na mkifuatilia maisha yangu sana vile ninavyoendelea, watu wangu, mtapoteza wakati wenyu na pia mtapoteza nini? Mtapoteza wakati wenyu wa kumake money, maanake this year make more money na mugossip less. Okay? This year wacheni kunini? Kukua watu wa rabracadabra nyingi sana. This year niliwaambia niko na mashamba mingi sana ninauza affordable, with affordable price. Ziko Joska, Kamuru, Kantafu, Kangundo Road, na niko nazo pia mahali kunaitwa Matuu Kithiandini, na ni affordable price. Na namba yangu niliwaambia nitaiweka hapo hivyo mtaiona. Na pia nikawaambia kuna nyumba ziko Syokimau, nyumba ziko wapi?
Ziko Thika Juja Road, kuna zingine ziko mpaka kule Juja Farm, kuna zingine ziko Kimbo, so many places. Ukitaka nifikie, nitakuuzia. Wacha mushene nyingi, wacha panganga nyingi, tufanye biashara mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka wa kumake money, si mwaka wa makerere, ni mwaka wa kuendelea. Alright? We need each other. You need me, I need you. Si ndio? Tusi make it too many noise. And I think also so many people, unajua changing direction, it doesn't mean that you hate people. No, kuchange direction yangu ambaye nilichange ya kuanalyze, si kwamba ninachukia watu. No, bado napenda watu sana and I'm so glad. Ni vile shughuli ziko nyingi sana. Na nyinyi mafans wa Senior David, mi najua nyinyi mafani wa Senior David, mafani wa True K na wengine, nyinyi bado ndio mafani wangu and I love you so so very much. Na msiwe na chuki sana, kwa sababu hakuna mtu hii duniani utaolewa na uishi kuolewa, si ndio? Hakuna mtu hii duniani utanini, yani utakuwa tu angel na ukuwe angel forever. No, it can't be. So mkisema mi ni mzee, haina shida, hiyo ni ukweli. Mimi ni mzee and I thank God amenifikisha hiyo nini. Jiulize wewe, hiyo miaka utafikisha ya kuitwa mzee? Utafikisha nini hiyo miaka ya kuitwa gashosho? Yani ya kuitwa yani grandmother? Eh? Yani jiulize tu hiyo maswali. Na ujiulize ukifika miaka ya kwangu utakuwa unakaa kama mimi, by the way, with flat tummy. Niko na ka flat tummy kabisa. Niko hata nisiwaonyeshe, niko na flat tummy. Eh? Niko na nini na yani niko ka smoothie. Hata ukiniangalia tu hivi, jiangalie na ujiangalie useme nikifika miaka kama ya Malaika nitakuwa hivyo. Ukifika miaka kama ya Malaika utakuwa baka uko brand ambassador ya makampani kama 10. Ukifika miaka kama ya Malaika utakuwa unaongea na watu wakubwa. Kama Malaika. Malaika hakuenda shule sana, lakini anaongea na watu wako serikalini kama hiyo yenu, watu wakubwa. Unaenda mahoteli makubwa, unakaa chini, mnakuwa na ile nini good, inaitwa good conduct, mnakula vizuri, mnacheka, hakuna mtu hata ata notice kama Malaika kaa kusoma. Sio, ni grace. Mimi wenye wananiwishia mazuri na waishia mazuri, na wenye wananiwishia mabaya, poneni kwa haraka, kwa haraka, kwa sababu hiyo ugonjwa ni mbaya sana. Hiyo ugonjwa ujue ikianza kukusumbua itakusumbua na mwisho utakuwa nini? Utakuwa mchawi. Kwa hivyo mpone haraka, isiwapeleke pale mkuwe wachawi. Kwa sababu ukiona mtu ambaye anachukia Malaika na Malaika hajai mjua, hajai kutana na yeye, huyo ni mtu ambaye ako na uchungu mwingi sana. Na by the way, next time nenda ikawa hata labda mtaniona nini. Nitakuja na niwaite tukae chini pamoja nyinyi wote, tukunywe kachai. Tukunywe hata hao maadui wangu niwanunulie hata kachai. Mkitaka hata twende mahali tukule pamoja. Yani tukue watu ambaye we are going, to share the table together. That one will give me peace. I even will be very glad to host all of you. You people are so amazing. Anyway, watu wote kwa hii premiere ya leo, hiyo ndio imenishock sana. Na waombea mazuri, mpone haraka maadui. Kwa sababu hii ni mwaka ambayo si mwaka wa kunini, wa kushughulika na watu vile wanafanya, sijui nini aliwachwa, ako na kuma inakaa aje, alitombwa na nani. Wachaneni, we ende utombwe na mwenye atakutomba, na mwenye hatombwi wachana akae huko, na mwenye aliwachwa wachaneni aawachwe, na mwenye anaolewa aolewe, na mwenye haolewi asiolewe. Kuna mwingine hata by the way niliona amesema Malaika ako na nini na guka. Ako na guka sijui wa miaka 70, na huyo guka anaongojea akufe ndio amrithi. Haina shida. Yale ambayo mnaniwishia, Mungu kama itaniletea faida kwangu, Baba ninapokea. Yani yale unaniwishia wewe na ikuwe iko na faida kwangu, naambia Mungu ninapokea. Awe hata ni guka, na kama ako na faida kwangu napokea. But I will tell you honestly, mimi nimebarikiwa, and I will tell it without a fear of any contradiction. Nimebarikiwa, huwa mimi najifanyia kazi yangu, sijaitegemea mtu. Kila kitu ambaye nimejinunulia, iwe ni gari, iwe ni nyumba, na si nyumba, Iwe ni kila kitu nafanya, mimi ni mchapakazi. Mtoto wangu ni mchapakazi, sisi ni wachapakazi, sisi si wa kutegemea wanadamu. Mimi ni mtu, hata nikitaka leo hivi niende na gari gani, niende na ndege gani, nitaenda nayo kwa sababu ya God. So God bless you watu wangu, sita waste.